Kaka na wifi, nilikuwa naomba mnisamehe kwa yote niliyoyafanya. Nimegundua nimefanya makosa na nitakuwa mfano mzuri katika jamii kwa wale wote wenye tabia kama ya kwangu mimi. Naombeni mnisamehe.
Hilo halina haja wifi yangu, na wala hata usijali, sababu mi nampenda sana kaka yako. Kama umejua ulichofanya umekosea, haina shida wifi yangu, kuwa na amani, nishakusamehe tangia muda. Pia nilikuwa najua hayo yote mlikuwa mnayafanya, ila tu nilikuwa napotezea kwa sababu nilijua ipo siku mtakuja kujua makosa yenu na mtabadilika kama hii leo.
Mimi pia naomba mnisamehe sana kwa sababu nimefanya mambo mengi sana ya ovyo. Naomba mnisamehe, dada unisamehe, lakini pia mke wangu unisamehe pia. Kwa mimi nafikiri kwa sasa tuyaache yaliyopita, tugange yajayo. Si mmenisamehe ndugu zangu?
Nakusamehe pia, tumekusamehe.
Asanteni sana kwa kunisamehe, na nasema asanteni sana. Basi tupeane mikono kwa ishara kwamba sisi wote ni ndugu kwa sasa. Huyu ni wifi yako na mimi huyu ni mke wangu. Kwa kuanzia sasa sitofanya vitu hivyo tena. Kwa jisikia amani mke wangu, jisikia amani dadangu. Hapa kwa sasa nyumbani tuishi vizuri. Najua kwamba ulipitia mambo mengi sana, kuwa chizi na nini, lakini mpaka sasa umepona. Haya yote ni kwa sababu yangu kusababisha haya mambo, kwa sababu isingekuwa mimi isingetokea. Kwa hiyo mimi nasema asanteni sana, tuishi kwa amani ndugu zangu.
Kaka,
Dada.
kumbe upo.
Nipo.
Maana mimi nimekutengea tu chakula, nimeenda huko nikajua ushaondoka.
Nipo dadangu, nakula.
Ah, basi ngoja nizunguke nikakufungulia mlango.
Ah, njoo ule na.
Mimi nishakula mbona?
Na.
Naya, anakuja sasa hivi.
Ah.
Kaka. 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 Kaka.
Kakaangu, amka, amka basi. Kaka, amka. Kaka, kaka. Kwa nini unaniacha peke yangu? Kwa nini? Kaka, unaniacha peke yangu, amka. Kaka, kaka, amka, kaka. Kaka, kwa nini unaniacha? Unajua tupo wawili tu kakaangu. Amka basi, amka.
Kwa majina naitwa Violet Charles Pascali, lakini kwenye series hii ya Dada Mtamu nimecheza kama Kipini. Nimecheza kama binti fulani hivi mcharuko, lakini kwa maisha yangu ya kawaida ya uhalisia wangu sipo hivyo kabisa yani. Nimecheza kama binti fulani mcharuko, maraya ninayependa pesa, wanaume wenye pesa. Lakini tutaendelea kutoa vigongo vingi vya season. Muendelee kutufuatilia kwenye channel zetu za Shazo Boy, Shazo Vevo. Muendelee kutufuatilia, mtapata mambo mengi mazuri matamu. Mwisho wa season hii ndio mwanzo wa season nyingine. Tukimaliza hii itakuja kigongo kingine, alafu tukimaliza kigongo kingine itakuja mwendelezo wa Dada Mtamu.
Mimi jina langu naitwa Hamisi Jumani Mangmboli, jina sanaa natumia Hamisi Mchina. Vile ni mshika bomu Mike Kini movie Adam Tamu. Story kweli ese moyoni mwangu hii movie inaenda hivi sana. Story ya kwanza kabisa sisi kimetoa Binti Dodo na pia kidogo imeenda sana mbali Dar es Salaam, mikoa yote na Tanzania nzima imefika. Mimi bwana director mimi kwanza kaniona kaniambia, wewe kijana mbona uko hivyo? Yaani nafasi za nyingine ni story yangu. Adam Tamu. Wewe ucheza vipi mtu fulani hivi muuni umuhusuka, unaona wakati kumuokoa yule dada yake Shazo wakati pale wauni wale umemchukua, umemteka nini? Yaani I say, yani moyo wangu I say, yani nilifurahi sana za vile na story kweli nzuri sana inaitwa Adam Tamu. Ni bonge la story, ni story sasa hivi inyoke hivi jamani. Msisahau tu kulike, toa comment. Vile vile account inaitwa YouTube Shazo Vevo. Like, toa comment mzaba.
Kwa majina naitwa Amina Omari Ramadhani. Kwenye hii series ya Dada Mtamu nimetumia jina la Hanifa. Mimi nimeonekana kama ni mwanamke ambaye mwenye tabia chafu sana, kwa sababu ilifikia hatua hadi nikawa natoka na kaka yangu. Pia kuna kipande nadhani mliona kuna sehemu nikaa nimetekwa pale pale, kweli nilichezea, yaani pale pale ile, yani ilikuwepo ni kweli, msifikiri ni masiara. Pia nashukuru na kuwapa pongezi kwa wale wote wanaotufuatilia kazi zetu. Najua mwisho wa series hii itakuwa na mwanzo mwingine pia. Pia usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu Shazo Vevo, inapatikana YouTube pale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Kasim Shaban. Jina langu la sanaa natumia kama White, na katika Dada Mtamu nimecheza kama mpenda wanawake. Ya. Mimi ni kijana ambaye nimesoma vizuri dini kwa kiasi kadhaa, lakini napenda kufuatilia masuala ya sanaa ya Bongo Movie kutokana na kwamba nipate wepesi ya kuielimisha jamii. Tumecheza Dada Mtamu, hii ina maana kubwa sana kama utaifuatilia. Ya, nilicheza na Hanifa nikatongoza tongoza nini, lakini kuna kipande kanitolea nje. Ni kweli niliumia sana. Ya, haya ni maisha ya sanaa, napaswa tuvumiliane. Na pia nipende kuwashukuru sana wapenzi watazamaji, na niwaombe kitu, muendelee kufuatilia kazi zetu. Kuna kazi zipo tayari YouTube, Binti Dodo, Penzi la Shemeji.
Kwa majina naitwa Kazamaiza Selemani, jina la sanaa la Dishuti. Nimecheza kwenye movie yetu ya Dada Mtamu, nimecheza kama rafiki yake na Shazo. Nilikuwa namfuatilia Mchumba wake, yani nilikuwa namtaka demu wake.
Mimi kwa majina naitwa Goodluck. Jina langu la sanaa natumia Kidungi Mushedede, ila kwenye series ya Dada Mtamu nilitumia jina la Makoti na nilicheza husika huo huo wa Makoti. Maana kuna mdada nilimtumia pesa yangu shilingi 50,000 akashindwa kutokea sehemu husika. Kama unataka kuenjoy, fuatilia kwenye YouTube channel yetu, ukiandika pale Shazo Vevo, Shazo Boy, unatupata, una enjoy tu, maana siwezi nikakuelezea hapa, utanogewa. So shout out sana kwa wale wote wanao support kazi zetu na wanaotufuatilia. Usisahau kusubscribe na kucomment, kulike pia.
E bana, mambo vipi shabiki? Mimi nafikiri uko poa sana na una enjoy sana series zetu, na nikushukuru tu kwa kuwa mfuatiliaji bora, yani kwamba wewe kwetu ni mtu bora sana. E bana, mimi nilikuwepo hapa mbele yako, naitwa Addison Ambrose. Hilo ni jina langu, lakini pia jina la sanaa mimi naitwa Shazo Boy au unaweza ukaniita Shazo Vivo. E bana, mimi ni producer na ni mmiliki wa hizi series ambazo wewe unaziona kama Dada Mtamu hii ambayo tumetoka kushuti, lakini pia Binti Dodo, kuna series kama Msumbufu, kuna series kama Return Home, kuna series kama Penzi la Shemeji, kuna series kama Naziri ya Marehemu ambayo tumeshoot episode moja nayo pia tutaendeleza. Kwa series zote hizo mimi nazimiliki, lakini siwezi kumiliki mimi peke yangu bila kuwa na hii team nzima ambayo imeweza kujiintroduce hapa. Kiukweli mimi kwenye hii movie ya Dada Mtamu nimecheza kama yani mtu fulani ambaye napenda sana yani mademu, na nimefanya vitu tofauti, kutembea na dadangu, kutembea na shangazi na vitu vingi vingi. Lakini kufanya hivi vitu vyote sio kwamba ni kutaka kupotosha jamii, no, lakini kama utafuatilia hii series mwanzo mpaka mwisho utaelewa kwamba nini ambacho humu ndani sisi tumekiweka. Unajua lengo la movie sio kupotosha jamii, bali ni kufundisha ili watu waweze kuelewa. Kwa hiyo mwingine anaweza kuona labda akaangalia kipande kimoja tu akahisi labda sijui hawa watu wanafanya vitu vya ovyo, lakini mwisho wa story kama utaifuatilia vizuri, basi unaweza ukaelewa kwamba nini ambacho kimechezwa ndani na nini kimekufundisha na nini kimekufurahisha. Lazima kwenye story kuna vitu vya kufurahisha, kuna mapenzi, kuna kufurahisha, kuna comedy, kuna watu kibao wamecheza humo comedy, kuna watu wamecheza kama watu wanaojiuza, lakini sio uhalisia wa maisha, ila ni vitu ambavyo tumefanya ili kukuweka wewe mtazamaji unayetazama uendelee kuwa entertainment, yani uendelee kuburudika. E bana, mimi nafikiri kwamba wewe umeweza kuona kila kitu ambacho kimeendelea. Magumu ya kwenye sini ni mengi, lakini yote kwa yote lazima tuhakikishe kwamba mtazamaji unapata kitu kilichokuwa bora. E bana, mimi nawashukuru sana watazamaji ambao mnatazama movie zetu, mnatupa support. Kikubwa mnapoendelea kutusapoti na sisi tunapata nguvu ya kuweza kuleta series mara kwa mara, ushaona. Lakini kama mtakuwa msapoti, basi itakuwa ni ngumu sana sisi kuleta, kwa sababu sisi tunahitaji sana support yenu ili tuweze kwenda far away, ushaona. Kwa mimi niwashukuru sana, lakini kikubwa tunachokuomba wewe unayetutazama sasa hivi, e bana, hakikisha una subscribe kwenye channel bomba kabisa, channel ambayo inashusha mizigo anytime ya Shazo Vivo. Hakikisha una subscribe, unagusa alama ya kengele, una turn on notifications. Unapo turn on notification, maana yake tunapoachia movie, kwa mfano episode ya kwanza, inakuwa ni rahisi wewe kuona link inaingia hapo kwenye simu yako. Lakini kama utafuatilia tu episode alafu utakuwa huja subscribe, inakuwa ngumu sana, kwa sababu itakuwia tena wewe baadaye uweze kuandika tena Shazo Vivo ndo angalie katoa. Lakini ukisubscribe, tukiachia tu mzigo, wewe unapata link. Yaani ukifungua tu data unakuta mzigo unaingia. Lakini pia usiache kushare kwenye magrupu ya WhatsApp ili kwamba na wenzio waendelee kupata utamu kama ambao unaupata kwenye kutazama series zetu. Ukishare kwenye magrupu yako ya WhatsApp kwa watu tofauti tofauti itakuwa poa sana. Lakini pia usiache kulike, lakini pia usiache kuacha maoni, yani kucomment kwamba oya, nani kazingua, nani kafanya hivi. Sisi tunapokea maoni yenu kwamba nani kazingua ili turekebishe. Lengo sio kwamba nini, lengo ni kwamba kwa sababu bado tupo kwenye dunia tunapumua, lengo letu ni kuendelea kuburudika. Tupo duniani kwa ajili ya kuburudika na sio kwa ajili ya kuwa tu kama tunakuwa namna gani vipi. Kwa mimi nasema asanteni sana ndugu zangu, kikubwa endeleeni kufuatilia hii channel na sisi tupo kwa ajili yenu. Nawashukuru wadau wangu wote ambao wamekuja kujitambulisha na Wamecheza kwenye hii, wamecheza vizuri kiukweli, hakuna mtu ambaye alileta changamoto. Siwezi kusema kwamba kuna msanii alizingua, hakuna msanii ambaye alizingua. Wasanii wote wamecheza vizuri na wasanii wote wamewajibika kwa wakati na wasanii wote wamecheza. Hakuna msanii ambaye alipangwa sini tuseme itakachoropoka sio na nini, hapana. Wote wamecheza, wamemaliza, na mpaka hapa leo unaona tupo kwenye hitimisho. Kukushukuru sana wewe mpenzi mtazamaji. Bana, mimi nasema asanteni sana na Mungu awabariki.
Hello guys, kwa majina naitwa Hamadi Sadi, jina langu la sanaa natumia kama Bacha Mascript, ni director wa hii series ya Dada Mtamu, lakini pia ni cameraman, lakini pia nimefanya final touch katika hii series. Lengo na dhumuni la kuja hapa mbele yenu ndugu wapenzi watazamaji, kwanza napenda kutoa pongezi, shukrani za kipekee kufuatia series yetu mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nipende kuwapongeza wasanii wangu ambao tumekuwa mwanzo wa kazi mpaka mwisho wa kazi. Nafikiri tulifanya hivyo kwenye Binti Dodo kuanzia episode ya kwanza mpaka ya 10, lakini pia tukafanya hivyo kwenye Msumbufu, tukafanya hivyo kwenye Titanium na series zingine ambazo tumetupia katika akaunti yetu ya Shazo Vevo, lakini pia ndani ya series yetu hii ya Dada Mtamu. Kiufupi changamoto zilikuwa nyingi sana, tumekutana changamoto nyingi, swala la mvua, swala la kukelana na wasanii. Mimi naliongea ukweli kwa sababu sipendi kuficha ficha kitu. Wasanii tumekelana nao sana. Unakuta mtu unamwambia afike kwa muda huu, anafika muda huu, tunaenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wasanii wanajivutavuta kwenda. Hiyo ni changamoto, lakini yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza kazi yetu salama, tumefanya kazi kwa umaridadi. Na niwaambie tu ndugu wapenzi watazamaji ambao unaniangalia sasa hivi kwa mwanzo wa series hii au mwisho wa series hii ndio mwanzo wa series nyingine. Tumeanza na Dada Mtamu ambayo tumeshaipiga nafikiri ni season 1, lakini pia tutaleta season 2 ya Dada Mtamu. Lakini pia mbali na hapo napenda kuwapa surprise pia, tuna mpango wa kuleta season 2 ya Binti Dodo. Kwa wale ambao wamefuatilia channel yetu nadhani wameiona Binti Dodo series ambayo tuliipiga, lakini pia tuna plan ya kuleta season 2 ya Binti Dodo na hivi karibuni itakuja season 2 yake. Kwa ukae mkawa kula kwa Dada Mtamu ikiisha hii tutaileta mzigo unaitwa Binti Dodo ambao utarudi kwa njia ya season 2. Kwa hiyo wale mlioweza kuona kwa kipindi cha awali mtakuja kuwaona tena kwenye series yetu hii. Mimi nipende kukwambia tu ndugu mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike na comment katika channel yetu ya Shazo Vevo. Pia niwashukuru production manager, nishukuru ma producer, line producer kina Shazo Vevo, nishukuru wakina Bumaiki, China, niwashukuru. Lakini pia kina Reflector niwashukuru wote ambao tumeshirikiana kwenye kutengeneza kazi hii. Lengo na dhumuni tufanye kitu kizuri. Wapishi wetu akina Kipini na Amina tunawashukuru sana. Mungu amewajalia. Tulikula chakula kambi vizuri, hatukuteseka vizuri. Niwaombee tu. Good up. Asanteni sana.